Tulimpenda zaidi, lakini Mwenyezi Mungu naye amempenda zaidi kuliko sisi. Kumbe tunapoendelea kuomboleza kifo cha ndugu yetu mpendwa, kijana wetu, basi tusihuzunike sana kama wale ambao hatuna matumaini, sababu kifo ni sehemu ya kuingia mbinguni, ni sehemu ya mlango wetu wa kuweza kumfikia Mwenyezi Mungu.
Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 4 hadi ya 12.
Tunaingia katika tafakari fupi. Neno hili la Mungu lituongoze katika tukio hili la leo ambalo bila shaka kila mmoja akitafakari na kumkumbuka ndugu yetu, kijana wetu Mathayo, anapata hofu kuu, na kila mmoja anaona kwamba kumbe ipo siku yangu na mimi nitakuwa kama hivi. Basi kwa tafakari hii kila mmoja anaingia moyoni na kujiuliza maswali mengi na hawezi kupata majibu. Majibu yake ni Mungu tu anayo, na baadhi ya majibu aliyonayo Mungu anajaribu kutufunulia majibu yake kuhusu masuala haya ya kifo. Mimi nikiwa najifunza neno hili tulilosomewa linalosema kwamba msiogope wauao mwili, bali muogopeni yule mwenye uwezo wa kuua mwili na roho. Ninapata kujua jambo moja, kwamba kifo cha mwili hakina maana sana kama kifo cha roho. Wauao mwili hawawezi kuua roho, isipokuwa yupo mwenye uwezo wa kuua mwili na roho. Kuua roho ni kuipeleka kwa shetani. Kuua roho ni kuiacha katika mauti. Kuua roho si kuiweka katika hali ya uzima, bali ni kuiacha katika mauti.
Wetu Mathayo kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima, kwa kuomba umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu ndugu yetu aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu.
Tunakuomba utusikie. Maisha haya tuishiyo ni ya kupita, dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo. Twapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo. Twapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele. Tumewekewa mbele yetu moto na maji, tuchague kile ambacho tunakipenda. Tumwombe Mungu atujalie unyenyekevu, tutende yalo mema maishani mwetu. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni ya kupita. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni ya kupita. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo. Twapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo.
Ni maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele. Ya ulimwengu ni kuyakabidhi maisha yetu kwa Kristo. Tudumu katika sala na kuyapuuzia mambo ya ulimwengu, kwani yanapita. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni ya kupita. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni ya kupita. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo,
Matroni wa shule alipokuwa anasoma Bunda.
kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani haya ndiyo ya milele.
Baba tuanze
Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo, twapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele. Maisha ya mbinguni yanapatikana kwa kutenda mema. Wenyewe hatuwezi bila msaada wake Yesu Kristo. Tujinyenyekeze, tumuombe Mungu atusimamie tusije anguka katika dhambi. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni ya kupita. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni ya kupita. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo, twapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo, twapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele.
Mama tu hapo, anza mstari hapa vizuri.
Ongezeni wimbo ndio maana.
Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uokoke. Nimekungoja Bwana, roho yangu. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama?
Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako?
Ee Bwana, toka vilindini nimekulilia. Bwana, sauti yangu isikie, masikio yako yasikie dua zangu. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu,
nani angesimama? Nani angesimama?
Huko kwa ua pale
Nani angesimama mbele yako?
ziwepo
Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako?
Mwenyekiti Kweli, kweli, mwishowe uwingu kweli, mwishowe uwingu.
Bwana.
Kweli, kweli, mwishowe uwingu. Kweli, kweli, mwishowe uwingu. Kweli, kweli, mwishowe uwingu. Kweli, kweli, mwishowe uwingu.
Bwana mwalimu. Mwishowe uwingu, neno la kushangaza, nataka kuliwaza lina sharti kwangu.
Kweli, kweli, mwishowe uwingu. Kweli, kweli, mwishowe uwingu. Kweli, kweli, mwishowe uwingu. Kweli, kweli, mwishowe uwingu.
Mwishowe uwingu, mazito yakijaa, usikate tamaa, fahamu kwa Mungu.
Kweli, kweli,
Kama mnapiga wote
mwishowe uwingu. Kweli, kweli, mwishowe uwingu.
au mko wenyewe?
Wanafunzi wengine wanapanda
Kwa sababu
Atulia kwanza.
Jichoke Tulia kwanza, chakula tunaandika
Haraka. Hata nao hawajamaliza. Chukua haraka. Anasema mwachie.
Mwacheni.
Mwishowe uwingu. Kweli, kweli, mwishowe uwingu. Kweli, kweli,
Mwishowe uwingu, ukatukanwa bure, wavumilia pole mzoea uchungu. Kweli, kweli, mwishowe uwingu. Kweli, kweli.
Taenda kusoma historia ya marehemu Mathayo Sadoki Lumonge. Marehemu alizaliwa mwaka tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2000 katika kijiji cha Nyachenda. Akapata ubatizo tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2000 katika kanisa la RC Nyachenda, parokia Makere. Komunio akapata tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2012 na kipaimara tarehe 22 mwezi wa 8 2013 katika parokia Makere. Marehemu ameanza shule mwaka 2008. Mwaka 2014 marehemu akahitimu elimu ya msingi katika shule ya msingi Nyakasanda. Mwaka 2015 marehemu akaanza elimu ya sekondari katika shule ya Kimwanya. Wakati huo huo marehemu akajiunga na shule ya Bungwa Kasulu na kumaliza kidato cha 4, ambapo alifaulu elimu ya kidato cha 5 katika, lakini marehemu aliamua kujiunga na chuo cha afya.
Tumsifu Yesu Kristo. Kutoka shule ya sekondari Bungwa, taarifa za kifo cha mtu huyu tumezipokea jana saa 11. Nachoweza tu kusema ni kwamba kwa ndugu yetu huyu tumelazimika kuja kwa sababu pale shuleni alikuwa ana nafasi mbalimbali. Alikuwa ni scout kamanda, lakini pia alikuwa ni mtendaji mkuu wa shule, anafananishwa kama waziri mkuu pale shuleni, na alikuwa ni kiongozi mkubwa wa juu wa dini pale shuleni. Ni mtu ambaye ulikuwa kama leo siku ya Jumamosi ukimwambia shule tumekuachia, hakikisha inaenda vizuri mwanzo mpaka mwisho, anainjinia swala moja baada ya jingine, na Jumatatu unapofika unakuta shule ipo salama. Kwa hiyo hatukuwahi kuona udhaifu wake, badala yake tuliamini kwamba tuko tunatengeneza mtu ambaye atakujaga kuwa mkubwa sana katika Tanzania yetu. Lakini kwa majonzi makubwa tunasikitika katika hili ambalo limemkuta, wakati hata ndoto ambazo tulikuwa tunamuotea alikuwa bado hajazifikia. Sina mengi ya kusema, lakini tunamwomba Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya kwaya ya Mtakatifu Laurenti Kigango cha Mgombe, hapa nimekuja na baadhi tu ya wanakwaya ambao tumeguswa na msiba huu. Kwanza napenda nitoe pole kwa familia, lakini pia nitoe pole kwa wanakwaya, lakini pia nitoe pole kwa kanisa. Pamoja na hayo yote, tunajua kwamba alichokipanga Mungu mwanadamu hawezi akapangua. Tutalia, tutasikitika, lakini Mungu atabaki ni Mungu tu. Kumbe kikubwa sasa, tunaomba wale ndugu wa marehemu mjishike moyo, msilie mkaanza kulia kiasi kwamba mnapoteza tumaini la Mungu. Sisi Wakristo tunalia machozi yanaingia ndani, hatulii kwamba fulani kafanya hivi. Ndio maana tunazidi kuwaombea.
Nimekuja kutoa salamu za rambirambi kwamba wanafamilia na Bwana Rumonge, poleni sana kwa msiba huu. Ilikuwa ni jana tu kama saa 4 ya usiku nilipokea taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa kwaya ya Kitagata. Alinipigia simu mimi kama katibu wa kwaya parokia kwamba kuna mwanafamilia wetu ameaga dunia. Hapo ndipo nilipoanza kuwataarifu wengine, sina mashaka nafikiri na Mgombe niliwatumia ujumbe na wengine kama wameupata kwa kuchelewa. Kwa hiyo nawapeni pole sana, Na nafikiri kama wajumbe wengine walivyoanza kusema, zaidi kimbilie Mungu kwa sababu haya yote ni mapenzi ya Mungu.
Kwa niaba ya familia napenda nitamke au niongee. Jambo la kwanza, napenda niwashukuru wale wote ambao wamehangaika muda mrefu tu wakitusaidia kuokoa maisha ya kijana wetu. Napenda shukrani hizo kwamba mmesaidia sana, mchokifanya Mungu awajalie. Amen. Lakini jambo la pili nazungumza kwamba nashukuru umma wote wa Nyachenda, umma kutoka vijiji vingine pamoja na kanisa na viongozi wa serikali kwa shughuli nzima ambayo sasa toka asubuhi, toka jana mpaka asubuhi ya leo mpaka masaa haya ambapo tuko hapa. Radhi, naombeni radhi kwa pale ambapo pengine tumewakwaza, maana yanapotokea namna hii mawazoni mwa mtu au kichwani mwa mtu au makili ya mtu yanaweza karuka akasikia ametamka mambo mengine. Kwa hiyo kama familia, kama tutakuwa tumewakwaza, samahanini sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu. Salamu alaikum. Nafikiri awali ya yote nipende kutoa salamu za pole. Kiuhalisia marehemu mara ya mwisho kumpigia simu tangu akiwa naomba ndio mara ya mwisho kuongea naye, lakini pia nipende kuwashukuru kwamba marehemu pia hata waliopo kwa nafasi ya kututunza kupitia mtoto wake. Baba wako unatutia moyo,